Na uondoke. Uokote na uondoke. Kama ni usima, okota na uondoke. Halo. Chuma kikafanya nini? Kuna mafuta ambayo hata chuma kinasikia mafuta. Chuma kinasikia mafuta. Elisha anaweka mtu na kinapanda, chuma chenyewe kinapanda. Ni haha. Akaambiwa nini?
Kiokote.
Halo. Kile kimepotea kwa maisha yako, kile hakionekani kwa maisha yako.
Kiokote.
Halo. Hiyo ndio nimetuma nikwambie tu na inatendeka. Haleluya. Kile hakuna kwa maisha yako, sema na kiokota. Kile kimekosekana kwa maisha yako, kile kiko kwa maisha yako, kile umekuwa unalia kwa maisha yako, katika fanyika kuwa jibu. Haleluya. Elisha akafanyika kuwa jibu, na sasa tena anafanyika kuwa jibu. Kuna mahali kulikuwa na njaa mpaka watu walikuwa wanakula mavi ya njiwa, hakuna chakula. Halo, wangapi wanajua njiwa? Njiwa, unajua njiwa? Si huwa inakunya mavi mengine ni meupe. Sasa yale ndio watu walikuwa wanachukua wanapika, wakidanganya watoto kwamba ni unga ule. Na hayo mavi yakawa yanauzwa. Ukienda pale kwa nani, kwa Msomali yanauzwa pale kwa Msomali. Wamekusanya mavi ya njiwa. Hayo ndio watu wanapimiwa tena, akawa hayapatikani, yanauzwa ghali sana. Kuna watu wakawa hawapati hayo mavi ya njiwa. Uchukue mavi ya njiwa angalau uje udondoe yale meupe meupe upike, angalau mtoto ataona nini ni sima kule. Haleluya! Hapo kunahitajika jibu, kunahitajika mtu atakayefanyika jibu. Wanahitaji chakula. Haleluya! Na hapa nitakusomea, kuna wamama walienda wakakosa haya mavi ya njiwa, na huyo mama alikuwa na mtoto wake mdogo kama huyu. Walikuwa mama wangapi? Majirani. Sasa wakasema kwa sababu tumeenda tumekosa mavi ya njiwa, wakapangana na hakuna chakula, leo tutatokosa mtoto wako, alafu kesho tutatokosa wangu tule. Sasa hiyo jana yake wakatokosa ya mama Katite, mama Kadide wake akatokosa. Sasa kesho yake yule mwingine na wako watokosa kakata. Eh. Sasa hiyo kesi iko hapa. Ile kilifanya kijulikane ni kwamba huyu mama amekataa na mtoto wake, wakawa wanazozana. Mfalme akapita na hapo akasikia wakizozana, ndo akaelezwa hiyo kesi. Haleluya.
Amen.
Hapo kunahitajika jibu, kunahitajika mtu afanyike jibu. Nakuonyesha hapa, wewe hujateseka wewe. Wafalme wa Pili 6:25, nisomee. Naona watu wanakula mavi ya njiwa. Haleluya, haleluya. Mungu akupe chakula, Mungu akutosheleze, Mungu akupe chakula. Ukipanda uvune, ukipanda uvune mara 100. Mwanze kuvuna kunde, mwanze kuvuna mahindi, mwanze kuvuna matango, mwanze kuvuna yaitwaje ile mnaniletea.
Yes.
Ah, ile ingine mnaweka sukari.
Yes.
Haya, mwanze kuvuna mapiano. Tena naharakisha mapiano. Baada ya wiki 3 sasa yapatikana. Yaive kwa haraka na kajungu. Kuna mboga nilikula hapa iko na kajungu ndani. Nilikula sima sana na zee. Alikuwa na kajungu ndani. Nisamee. Ah. Ni Saumu ulikuwa umepika ama ni nani alipika? Kajungu, hiyo mboga ze ilikuwa ni mboga gani ile? Ni mnavu?
Mzungu.
Ni mzungu Na kazungu kenye.
Na kazungu.
We! Hiyo neema chukueni tena. Machungu yajae. Haleluya. We. Nimepitishwa vituko hapa ndani, nimekula hapa ndani sana. Nisomee.
Njaa ikawa kuu huko Samaria.
Sema njaa ikawa kuu. Mahali kuna shida lazima ufanyike kuwa jibu. Lazima kuwe na shida ndio ufanyike kuwa jibu. Na watajua kwamba kweli Mungu anakutumia. Na watajua kwamba kweli Mungu anakutumia. Huyu mama mtoto wake alikuwa akilala anampata chini ya kitanda, ni kweli? Si ni wewe? Ukilala mtoto unampata wapi? Ah ah. Halo? Umelala na mtoto.
Usiku hayuko, ukimtafuta yuko chini ya Alikuwa anahitaji mtu apeane majibu, na alipokuja hapa tukaomba na akapata majibu. Mtoto bado anachukuliwa. Lazima kuwe na shida ndio upate majibu. Lazima kuwe na shida ndio ufanyike kuwa jibu. Wewe si ulikuwa unatembea na miti? Uletwa Kilumbu unatembea na miti. Si ni ukweli? Ulikuwa unatembea na miti wewe. Huyu mnamjua? Ni ukweli ama si ukweli? Alikuwa anatembea na miti, si ndio? Ulikuja nayo Kilumbi miti miwili, si ndio? Eh? Alikuwa anahitaji mtu ambaye atakayefanyika jibu, na tukamwombea. Ako na miti. Siku hiyo mama uliondoka na miti. Miti nilikataa na hiyo miti mimi. Nikamwambia hapa huwezi ondoka na hii miti. Nikaichukua miwili na nikaivunja. Nikaambia mama pikeni chai hapo. Ni mzima mpaka leo. Ndugu yake alinipigia simu. Jioni ndugu yake alipigia simu ananiambia, "Pastor, hiyo miguu kweli una uhakika haitawahi kurudi tena?" Nikamwambia yule Mungu naomba hatoi akarejesha. Ndio ashatoka. Ni mzima mpaka leo. Mzima mpaka leo. Naenda. Naenda. Haleluya. Ukanyevu ukimwanzisha sasa hii ngoma haishi leo. Huyu na maisha 24. Nisomee. Nisomee.
Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakahusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha,
Ehe. Haya. Wanauza sasa nyama hata ipatikani ni kichwa cha punda. Ehe.
na kibaba cha mavi
Soma vizuri. Kibamba cha nini? Hakuna chakula, kibamba cha nini? Mavi ya nini? Soma.
Na kibaba cha mavi ya njiwa
Ehe.
kwa vipande 5 vya fedha.
Haya. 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 Haleluya. Watu wana njaa, watu wanakula mavi ya njiwa. Haleluya. Lazima kunahitaji mtu alete jibu. Haleluya. Alete jibu. Haleluya. Na Elisha ndio anafanyika kuwa jibu. Soma mstari wa 28. Kuna mama wawili hapo.
Mfalme akamwambia,
Kwa hivyo andika mahali kuna njaa, watu wanakula nini? Kichwa cha punda. Na wanakula nini? Punda wameisha, hata amebakia kichwa. Halo. Sasa wanakula mavi ya njiwa. Sasa ni mji huo huo bado, mstari wa 28. Sikia wanakula nini ingine tena.
Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu,
Hebu hapo juu ukisoma wamama walikuwa wanapigishana kile wanazozana. Sawa? Mfalme akajibu ehe. Anzia juu ndio aelewe basi. 27.
akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje?
Haya, yaende 28.
Mfalme akamwambia, una nini?
Kuna nini wewe? Na watu wananunua mavi ya njiwa kule. Kuna nini wewe unapiga kelele? Mavi ya njiwa yanaisha. Nenda kanunue. Ehe.
Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako
Eh. Mwanamke huyu aliniambia,
tumle leo,
toa njaa hiyo. Toa mtoto wako tumtokose tumle leo. Alafu kesho hebu endelea.
na mtoto wangu
Ngoja mama. Inafikia hapo wasemaje? Jirani amekwambia tunaanza na wako mama. Sasa huyo mama alidanganywa akaambiwa tutachemsha wako leo kwanza. Na wakakubali wakachemsha wakaku. Endelea.
Na mtoto wangu tutamla kesho.
Ehe.